Karibu sana mwanamichezo, kama ndio mara ya kwanza siku hii ya leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi sana za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote, na cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele na hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo nakukaribisha tena kwenye zile habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri wakati wote. Kubwa zaidi ni uchambuzi wa usajili wa louis miquissone kwa hizi tetesi ambazo zinaendelea kwamba muda wowote anaweza akasajiliwa klabu ya Young Africans. Tunajua louis miquissone aliondoka hapa nchini akiwa anatokea klabu ya soka ya Simba na alikuwa na kiwango bora ambapo aliweza kufanya ushawishi paka klabu ya Al Ahly ya nchini Misri ikaweza kumchukua na kuhitaji huduma yake na wakamsajili kwenda kuitumikia klabu hiyo ya Al Ahly. Lakini baada ya kufika katika klabu hiyo, kama tunavyojua Waarabu huwa mambo ni mengi sana, kuweza kukupatia nafasi kwenye kikosi chao cha kwanza kunahitajika juhudi za hali ya juu. Wao walioyatarajia kwa louis miquissone nadhani waliyakuta yako tofauti sana, kuonekana kiwango ambacho alikionyesha akiwa na Simba ni tofauti na vile ambavyo alifika katika kikosi cha Al Ahly. Aliweza kupata michezo kadhaa na aliweza kufanya makubwa, lakini bahati haikuwa upande wake kuendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Al Ahly. Kwa hiyo louis miquissone amekuwa na wakati mgumu sana ambao anaupitia katika kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kupata nafasi kuweza kutoa huduma yake kwenye kikosi cha Al Ahly. Msimu ambao ulianza wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023, kulikuwa na taarifa ambazo zinaendelea zikimhusisha louis miquissone kuweza kutolewa kwa mkopo kutokana na ufinyu wa nafasi ambazo alikuwa anazipata kwenye kikosi cha Al Ahly, na nafasi kubwa alikuwa anahusishwa kuweza kurejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club, kwenye timu ambayo alitoka na akaenda kusajiliwa katika klabu ya Al Ahly. Lakini Simba Sports Club walikuwa na nafasi kubwa sana ya kumpata mchezaji huyu, lakini imekuwa ngumu kwa upande wao kuweza kumnasa katika msimu wa dirisha kubwa la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia baada ya dirisha dogo kufunguliwa, bado ni mchezaji ambaye walikuwa wanahusishwa naye, lakini pia dili lake limekuwa ni gumu sana kutokana na wakati mgumu ambao Simba Sports Club wanaupitia katika uongozi wao. Na pia ukija ukiangalia pesa ambayo inahitajika kumchukua mchezaji huyu, hata awali Simba Sports Club walishindwa baada ya kupewa nafasi ya kugawa mshahara wa pande zote mbili kwamba atolewe kwa mkopo Simba Sports Club wawe wanamlipa na Al Ahly wawe wanachukua kule mshahara wa louis miquissone kwa ajili ya kutolewa kwa mkopo kurejea Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba Sports Club kwao ilikuwa ni wakati mgumu sana kuweza kulipia hilo swala na kuweza kutoa pesa ya kumrejesha louis miquissone, na mpaka hivi sasa ambavyo anazungumza hapa, dili la louis miquissone kwa klabu ya soka ya Simba limeshakufa, limeshindikana kabisa louis miquissone kurejea katika kikosi cha Simba. Habari zake zimekuwa ni nyingi sana na mashabiki wa Simba nadhani walikuwa na matumaini makubwa sana kuweza kumuona Konde Boy akiweza kurejea kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini hali imekuwa sio shwari kwa upande wao. louis miquissone hajaweza kurejea. Kubwa zaidi ni taarifa ambayo imekuwa ikihusishwa usajili wa louis miquissone kuja katika klabu ya Young Africans. Leo msemaji wa Young Africans Ali Kamwe ameweza kuzungumza na kuthibitisha kwamba Young Africans paka dirisha hili dogo la usajili ambapo litakuwa limekamilika, basi lazima nchi itasimama kutokana na usajili ambao wanaenda kuufanya. Miongoni mwa wale wachezaji watatu ambao rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa anawazungumza, miongoni mwao wachezaji ambao wapo katika harakati za kuwaniwa na kumalizana nao kabisa ni louis miquissone, kwa sababu Ali Kamwe ameweza kusema Kwamba mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao ni top players Africa. Ukija ukimzungumzia louis miquissone ni miongoni mwa wachezaji hao, na Young Africans miongoni mwa wachezaji watatu ama wawili ambao waliwataja kuwawania kuwasajili katika dirisha dogo kwenye kikosi chao cha Young Africans ni top players. Na ukija ukimwangalia louis miquissone ni mchezaji top players ambaye Young Africans na wao wanamhitaji. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa wakihusishwa na mchezaji huyu kwa muda sasa baada ya dili lake na Simba Sports Club kuwa limekufa. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa wapo katika zile karata zao kuzichanga kuweza kuwania mchezaji huyu. Pia tukumbuke miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanawataka ni Kipre Junior wa Azam Football Club. Huyu ni mchezaji pia wa nje wa kimataifa, na hata James Akaminko naye ni mchezaji ambaye wanamwania. Kwa hiyo Young Africans miongoni na hata Bobos, kumekuwa na tetesi zake kuja kusajiliwa kwenye klabu ya Young Africans, lakini taarifa za Bobos mara nyingi ni kama zimekuwa zikienda zinafifia kutokana na kutokuwa na uhakika wa sajili yake. Lakini louis miquissone naye amekuwa ni mchezaji ambaye katika kikosi cha Young Africans wanamhitaji sana, na kumekuwa na kelele nyingi sana baada ya dili lake na Simba kuwa limefeli. Kwa hiyo louis miquissone muda wowote tunaweza tukaona kama Young Africans wataweza kuwa wamekamilisha mambo yote, anaweza akarejea Tanzania kwenye ligi kuu na akaweza kutoa huduma yake kwenye kikosi cha Young Africans. Simba Sports Club wameshindwa kuinasa saini yake kiukweli, na ndio taarifa za uhakika ni kwamba kama wewe ni mdau wa soka, ni shabiki wa Simba Sports Club, kwamba unatarajia kwamba kuna taarifa yoyote ya louis miquissone kusajiliwa Simba Sports Club, hilo sahau. Ni kwamba Simba Sports Club wameshindwa kabisa kuweza kumrejesha mchezaji huyu kwenye kikosi chao, lakini Young Africans wapo kwenye jitihada za kuweza kuinasa saini yake katika dirisha dogo hili la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukija ukiangalia Young Africans wana mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho ambapo wametinga katika hatua ya makundi. Vile vile wana kibarua kizito cha kutetea taji la ligi kuu, wana kibarua kizito cha kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na kikosi bora ambacho hakitatetereka katika kutetea mataji haya ambayo waliweza kuyatwaa msimu ambao umemalizika. louis miquissone ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana. Kama ulibahatika kumtazama akiwa Simba Sports Club, nadhani moto wake utakuwa unaufahamu. Je, kwa maoni yako wewe kama mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa juu ya taarifa hii ambayo louis miquissone anahusishwa nayo kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, je, Young Africans wakinasa saini ya louis miquissone watakuwa wamefanya jambo jema na kucheza karata zao vizuri kuweza kumpata mchezaji huyu kwamba anaweza akaweka mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans, au na wao watakuwa wameshindwa au watakuwa wamechukua mchezaji ambaye kwa sasa hatumuoni akicheza kwenye klabu na kiwango chake huenda kikawa kiko tofauti? Acha maoni yako hapo chini juu ya usajili huu ambao Young Africans wanataka kuufanya kwa louis miquissone kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans hapa Tanzania. Na maoni yako ni yapi juu ya Simba Sports Club kushindwa kuinasa saini ya louis miquissone? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.